Kwa jina naitwa Salha Muhammad Mkinde, ni mkazi wa barabara ya Minyi Kiburugwa. Tuko hapa tumepata na maafa hapa, nyumba tu zinakatika, zinatembea, udongo unajikatakata. Unaona, kwa hiyo hatujajua nini tatizo. Alikuja mkuu wa wilaya, alikuja kutuangalia hapa, akasema kwamba ataleta wataalamu wapime. Kwa hiyo mpaka leo hatujapata jibu. Kwa hiyo sisi tunalala nje na watoto, nyumba zetu zimeathirika. Tuna miaka 15 hapa, lakini hili jambo limekuja ghafla tu, mvua zimeshaisha, lakini hapa panakatika katika. Sisi tunalala nje, tuna watoto wadogo, tuna watoto wanaosoma. Kwa hiyo sisi hatuna pa kwenda. Tunamuomba mbunge wetu Bwana Chaurembo pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunawaomba waje kutusaidia. Sisi hatuna makazi sasa hivi na hali zetu sisi ni hali za chini, hatuna uwezo wa kusema sasa hivi tutanunua viwanja, hela hatuna. Kwa hiyo mkuu wa mkoa popote ulipo na mbunge wetu Chaurembo, tunaomba utusaidie sisi wananchi wako. Tuna hali ngumu, tunalala nje na mamvua, watoto mpaka wanapata baridi.
Kwa hivyo mimi naomba mkuu wa mkoa na serikali yetu kuu, tafadhali tunaomba atusaidie, hatuna kwa kwenda sasa hivi. Hatuna kwa kwenda, sisi tuko kwenye shida sasa hivi. Kwa hivyo tunaomba mkuu wa mkoa na serikali yetu, tunaomba Mama Samia atusaidie, mbunge wetu atusaidie, aje pia hapa ataangalie hili janga, sababu kila siku linaongezeka. Wajuu wanaathirika, wa chini wanaathirika. Kwa hivyo naomba viongozi waje hapa. Mkuu wa wilaya alikuja kweli, naye pia linamuuma kichwa, na kama iko kwenye kikao iko kikao, lakini mimi nasema hivi, waje viongozi serikalini, waje angalie hili tatizo.
Kwa ndugu mwandishi, kama unavyoona banda langu lile pale limebomoka, na mjane mimi na mayatima, pa kukaa sina, nahangaika tu, sio uongo, nasema kweli, kila mtu anajua nahangaika, pa kukaa sina, watoto watano. Mama Samia ulipo unisaidie mimi, sio uongo, pa kukaa sina, kula yangu shida, kila kitu shida. Watoto kama wale nawafanyaje? Napeleka wapi? Banda langu ndo kama ile pale, mimi naeka wapi? Sina pa kukaa kusema kweli, siongopi, kila mtu anajua napata shida, kula yangu shida, kula yangu tabu. Mama Samia ulipo, naomba unisaidie mimi nipate pa kukaa tu, na wale watoto nistirike mimi, sina pa kukaa, nahangaika, kula yangu shida. Mama nisaidie, nimehifadhiwa tu kwa ndugu, sina pa kukaa, sina pa kukaa kabisa, kila kitu shida, kila kitu kwangu mtihani. Watoto wanasoma na wafanyaje wale, natangatanga tu. Mama Samia nisaidie mimi, napata shida, sio uongo, ni kweli, nahangaika mimi.
Hapa chini hapa. Ya sasa hivi sina pa kukaa. Tunaombeni msaada, serikali tusaidie. Mama Samia, sisi wajane wengine tunaomba mtusaidie jamani, hatuna pa kukaa, tuna watoto. Hata makazi yenyewe tuliokuwa hata vyoo hatuna. Tunaishi tu maisha ambayo tunasaidiwa tu, yani maisha ambayo tunaishi ni mazingira magumu mno. Mama Samia tunaomba utusaidie. Sisi wanawake wenzio tunateseka.
Pole sana mama.
Asante.
Wewe mwenyewe alikuwa hataki kuongea.
Hili jambo lina muda gani sasa?
Tunakaribia mwezi.
Hakuna hatua yoyote inayochukuliwa sasa hivi?
Hamna hatua yoyote na tukichukuliwa, hatua zimechukuliwa, lakini bado hatujapata marejesho, kama marejesho itakuwaje? Ndio tupo tu.
Kwa majina naitwa Sadiki Mnamata, katibu wa vijana wa eneo hili, na maana kiongozi wa kijamii, lakini pia nasimamia ilani ya chama chetu kwa kutumia hii serikali iliyokuwepo. Kwa kweli hali ni tete. Kama mnavyoona hapa nyumba 13 zimeondoka na hazikuwa bondeni, zilikuwa juu kabisa, lakini kama unavyoona inazidi kukatika, inakatika, inakatika, inakatika. Hatua ya kwanza mwenyekiti wa serikali ya mtaa amefanya kulipeleka kwa diwani, mheshimiwa diwani wakafanya juhudi za lazima kulipeleka kwa mheshimiwa mbunge, lakini mbunge hakuweza kutokea katika eneo hili. Lakini pia mheshimiwa diwani huyu amemleta DC ambaye ni mkuu wa wilaya, amekuja hapa siku ya tarehe 16, amekuja ameahidi kwamba ataleta wataalamu kuja kuchukua udongo na kwenda kuupima na kuleta majibu. Nashukuru Mungu, Ijumaa wataalamu wamekuja wamechukua udongo, lakini majibu bado. Ila mheshimiwa mkuu wa wilaya pia akaahidi kutoa huduma za kijamii kwa hawa wahanga wa hapa. Mpaka leo ni kimya. Nitoe wito kwa wilaya, ndo mlezi wa wilaya hii, na yeye katika chombo kinachohusika na maafa na yeye yumo. Nilikuwa namuomba aje awastiri hawa wahanga wa hapa, wengi wana watoto pa kwenda hawana.
Asante. Kwa majina naitwa Fatuma Shija, diwani wa kata ya Kiburugwa.
Nawashukuru sana waandishi wa habari. Kweli hali ni tete kama mlivyoiona, lakini tangu tarehe 26 tatizo hili lilivyoanza kujitokeza, kuna hatua mbalimbali ambazo tumezichukua. Kuna wengine ambao wamehifadhiwa kwa ndugu na jamaa na kuna wengine ambao wanalala serikali ya mtaa, lakini kiuhalisia hali mlivyoiona sio salama. Lakini hatua nyingine ambayo tumeichukua ni kuiarifu serikali kwa maana ya viongozi wa juu ngazi ya wilaya, kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya ameinuka, ametembelea maeneo yote na amewaona wahanga wote, lakini pia akaahidi kwamba anakwenda sasa kuwaleta wataalamu baadhi, na kuna baadhi ya wataalamu walikuja nao, lakini kwenda kuwaleta wataalamu ambao watakuja kuangalia maeneo yale, je, ni salama kuishi wananchi au sio salama, ili watoe tamko. Lakini pia mkuu wa wilaya alisema anakwenda kujipanga kwa ajili ya kuja kuwasaidia huduma za kawaida za mwananchi, ukizingatia kuna wengine ambao vyombo vyao vimeondoka, hawana magodoro, hawana pa kulala. Hata wale ambao tumewahifadhi serikali ya mtaa, maana yake wanalala chini tu kwenye tumetandika turubai. Kwa hiyo haya yote ameyatolea ufafanuzi mkuu wa wilaya, na kwa sasa sababu hatua iliyofikia iko kwenye level ya mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia ndio mwenyekiti wa maafa.